Pigia Yesu makofi na vigeregere. Shangilia jina la Yesu Kristo. Nikisema hivyo mtu wa Mungu, sasa watu wawili ndio wanashangilia, wengine wapi? Haleluya. Mwambie jirani yako ya kwamba jioni ya leo, mwambie sio jioni ya kawaida. Namaanisha kwamba kuna nchi fulani nilienda hubiri habari njema ya Yesu Kristo. Nilikuwa natumika vipindi viwili kwa siku. Asubuhi nafanya semina, tunamaliza mida saa 7 mchana. Ikifika jioni tunaendelea na mkutano wa nje. Kwa hiyo kwenye kile kipindi cha semina asubuhi tulikuwa nafaa tukimaliza semina, wenye shida mbalimbali ambao hawana haraka ya kurudi nyumbani, naombea tena mmoja mmoja. Kwa jumla vilikuwa na kwa vipindi vitatu. Sasa nikaletewa mama mmoja. Huyu mama alikuwa amekaa muda wa miaka 3 hamna kuona, na alizaliwa mzima, wala hakuwa na tatizo lolote. Nasikia kwamba alilala mzima, kuamka anafanya macho hivi aone hamna, peleka hospitalini, wakakontrol afya yake, wakakuta afya haina shida yoyote, ni mzima. Walipeleka kwa waganga wa kienyeji, kashindikana. Unajua waganga wa kienyeji ni washamba. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea neno kusema waganga wa kienyeji ni washamba, unielewe. Ushamba wao ni huu. Wapi umewahi ona kinyesi cha kunguni? Umewahi kukiona? Nani amewahi kuona haja ndogo ya kunguni? Ainua mkono juu. Umewahi haja ndogo? Eti akaombwa kinyesi cha kunguni. Ndio maana nawaita ni washamba. Tena ni wezi. Yaani anaongea mambo ili apate kitu cha kuchukua hela yako wewe. Alizungushwa muda wa miaka 3 yote kashindikana. Lakini kwenye ule mkutano wa injili ya Yesu Kristo, sio injili ya kupapasa papasa. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya uponyaji, injili ya kufungua watu. Kwenye ule mkutano wa injili nikamuombea kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu akatenda muujiza. Mama kaona. Huu ni mwaka wa 4, mama hana shida ya macho, mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema na wewe, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza kuendelea hadi mstari wa 13, Petro na Yohana walikuwa wakikwea hekaluni pa Bwana jioni kwenda kuomba. Kiwete alikuwa akiletwa pale mlangoni pa hekalu la Bwana. Na kawaida ya huyu kiwete, kila anayeingia kabla hajaanza sali ampe hela pale mlangoni. Lakini Petro na Yohana, watumishi wa Yesu Kristo aliye hai, walipomuona na yalipowaona, kama kawaida wale kiwete akawanyoshea mikono. Lakini Petro akamwambia, sisi hatuna fedha ya kukupa, sisi hatuna dhahabu ya kukupa, ila tulicho nacho ndicho tutakupa wewe. Petro akamshika mkono wa kulia. Alipomshika mkono wa kulia, Biblia inasema, siyo irizi inasema, siyo uchawi unasema, Biblia inasema, kamshika mkono kasema, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, inuka na utembee. Halo? Biblia inasema vifundo vya miguu yake vikaachia, kiwete akatembea.
Akawa mzima, hakuwa tena mtu wa kukaa mlangoni, akawa mtu wa kuingia sasa hekaluni. Nataka nimaanishe hivi, kuna watu au kuna baadhi ya watu wamechukulia injili kama biashara ya pipi, wamechukulia injili kuwa kama, yaani thamani ya injili ya Yesu Kristo imeshawekwa kwenye kwapa, watu hawaitamki tena kwa kuponya watu. Kuna baadhi ya watu wameonewa kwa kufanyiwa mambo ya uchawi, kwa kuuziwa sabuni za upako, kwa kuuziwa machungwa ya upako, na baadhi ya watu wamefurahia mambo ya mtiririko ya namna, yani ya namna hivyo wamefurahia. Lakini ile kusema subiri muda wa Bwana, uvumilivu umetoweka ndani ya mioyo ya watu, na ile imewasababishia matatizo, sababu hawataki kusubiri kama Ayubu, hawataki kusubiri kama mwanamke Hana, hawataki kusubiri kama Sara na Ibrahimu. Imekuwa shida kwa watu. Naongea nikisema ya kwamba huyu kiwete yawezekana wandugu, marafiki walikuwa wameshamkatia tamaa. So Biblia yasema kwamba alikuwa anakaa pale na ndugu. Yawezekana walikuwa wakimshusha tu pale, yawezekana ni marafiki tu wa ndugu baki tu. Wanamweka pale na wanaondoka zao. Akipata kale kaela wanakuja wanamchukua, anawapa kidogo ya kuwapatia na anaenda tumia kidogo. Yawezekana ndio alikuwa imeisha kwa maisha ya ule kiwete. Lakini wakati na saa ilipotimia ya kiwete kutembea, hakukaa tena mlangoni. Na maanisha ya kwamba yawezekana na wewe kuna wandugu baki wamekukatisha tamaa. Kuna wandugu tumbo moja wamekukatisha tamaa kutokana na tatizo lilonalo. Umekuwa ni mtu wa kuumwa kila wakati. Inakuwa ni kuita tena wandugu, mfanye tena mchango. Si mnajua tena fulani kama kawaida yake tena kazimia. Si mnajua kama fulani kama kawaida yake kazidiwa. Tuone kama tumepata 200 apeleke hospitalini. Imefika wakati waliokuwa nafanya hiyo hatua ya kukuchangia chochote wamenyamaza kimya. Kipiga simu hakuna wa kupokea. Ukieleza shida yako unajibiwa, unajua na sisi tuna familia zetu na tuna mambo mengine tunayofanya au tumepangilia kuyafanya. Wanamaanisha kwamba wamemchoka, wanamaanisha kwamba hawana muda tena kumhudumia. Lakini nataka nikushuhudie, ndugu zangu walinichoka kuniletea chakula hospitalini, lakini Yesu alinilisha kwa wandugu ambao hatuwajui. Sikupata ndugu wa kuniletea kilemba cha kuvaa kichwani wala cha kubinda wakati naenda kwenye siku zangu, sikumpata. Madaktari wamepima mguu wangu likatikia meno ya kalio. Wanawake waliona kipande cha mguu jana, huu ni mguu wa bandia, sio mguu. Ndugu wamechoka, wamechoka. Madaktari wamepima ili wanitengenezee mguu wa bandia, imeshindikana. Wamesema mguu wake likatikia maeneo ya kalio, kwa hiyo hamna siku atatembea. Maisha ya huyu mtu yote ni ya kukaa wapi? Kitandani. Wakamwambia mamangu Joseph Etewapo, wakamwambia yani Mungu akutie nguvu, sababu hamna siku hiyo atatembea. Na Mungu akutie nguvu, usiwe nasikia kichevuchevu cha kinyesi cha huyu mtu. Wanamaanisha sitapataka mguu, maanake maisha yangu yote ni kitandani tu. Umo kitandani, najinyea umo, nakojolea umo umo, naogeshwa, nalishwa chakula kama mtoto zaidi ya miaka 3. Ndani ya nini? Ndani ya kitanda. Ndio maana mnasikia nikimuita Joseph Etewapo, nikimuita my sweet, my gunia wa ufuta, my jaba la asali. Simuite kwa kuchekesha tu, ana haki yake ya kuitwa hivyo. Ndugu amegoma kukufanyia moja mbili, mliyekutana na sijui nielezeke, yaani aliacha wazazi wake na ukaacha wazazi wako, Mmekutana, mumeoana mke na mume, ndiye akabeba ule mzigo. Hakuna siku Joseph aliwahi kusikia kichefuchefu mume wangu. Hakuna siku aliwahi sema nimekuchoka. Subira, uvumilivu ndio somo tuliopokea kwenye Sunday school. Na Mungu akatenda muujiza. Madaktari walishindwa, Mungu alikuja akafungua njia kutoka Marekani. Mtu asiyenijua simjui, kafikia hospitalini akawaambia, namtafuta mtu ambaye nyinyi mmeshindwa kumtengenezea mguu wa bandia. Wale wakajibu, mbona ni wengi, tutamjua ni nani? Hebu tuanze ingia hospitalini uangalie ni yupi ambaye anakuja kutengenezea mguu wa bandia. Walizunguka kuanzia saa 3 ya asubuhi hadi saa 7 ya mchana hawakumuona. Na wapo ambao wana mikono kama mimi, wapo ambao wana mguu kama mimi. Unanielewa? Mimi huku nilisharuhusiwa zamani kurudi nyumbani, wameshashindwa kunitengenezea mguu. Nesi moja ambaye anaitwa Kabuo, ule nesi akasema, jamani, kabla tuyaendea wengine wagonjwa, naomba tuende kwanza kwa Esperance. Akisema ni Esperance hapana, ndipo twende kwa wengine wagonjwa. Walipomfikisha nyumbani kwangu tu kuniona, akaniwao, huyu huyu ndiye niliyekuwa natafuta. Wakati wa Bwana ukifika, hata mimi nitakumbukwa. Namwamini Yesu wangu, atanitoa hapa nilipo kunipeleka sehemu nyingine. Na maanisha ya kwamba kiwete pale kwenye mlango mzuri wa hekalu alikuwa peke yake. Muda wa Bwana ulipofika, kiwete akakumbukwa na Bwana na akatembea. Na mimi muda wa Bwana ulipofika nikakumbukwa. Sasa nina mguu wa bandia zaidi ya miaka 10. Naenda chooni mwenyewe, naenda na kurudi kwa vipande vya mikono, najiogesha mwenyewe. Kipi ambacho sifanyi mimi? Na jioni ya leo nasonga ugali tena mtamu. Hauna hata mapuja ule ugali. Na maanisha ya kwamba nikisema jioni ya leo siyo ya kawaida, nasema ya kwamba ule Yesu Kristo aliye hai aliyetenda muujiza kwa ule kiwete kwenye mlango mzuri wa hekalu akatembea, na mimi akanitendea muujiza. Sasa na mimi nimetembea. Mwambie jirani yako wa kushoto kwako, kulia kwako, mwambie leo ni zamu yangu ya uponyaji, siyo kesho. Chapia Yesu makofi na vigeregere. Pigia Yesu makofi na vigeregere. Haya, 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 haya. Leo ni zamu yangu ya uponyaji. Leo ni zamu yangu ya kufunguliwa. Leo ni zamu yangu ya kuvushwa. Leo ni zamu yangu ya kurejeshewa chochote kilichochukuliwa na wachawi, kilichochukuliwa na shetani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Mungu haangalii mwanzo wetu, Mungu anaangalia mwisho wetu. Nakumbuka nilizaliwa nikiwa na mikono yote miwili. Watu wa Mungu waliona picha ya wakati nilikuwa binti. Kwa nini nibaki bila mikono sasa? Kwa nini nibaki na mguu mmoja, mwingine mguu haupo? Sababu ni nini? Tuache viburi watu wa Mungu. Tuache dharau watu wa Mungu. Tuache kutanguliza mambo yetu, tumtangulize Mungu, na mengine Mungu atatubariki. Kiwa nimebaki hivi bila mikono miwili na mguu mmoja ndio nimebaki nao, mwingine mguu haupo. Sababu kubwa, niliyatanguliza mambo yangu mbele na kazi ya Mungu nikaiweka nyuma. Ndio baadhi ya watu wa leo injili hawataki. Mambo ya mteremko, mnasema mtiririko, mteremko ndio wanataka, ndio wanafanya nini, ila sio wewe. Halo? Na kama ni wewe ubadilike. Mambo ya mteremko si ndio vitu vya upako? Najua nikiongea hivi na walio wa Mungu watanielewa tu. Najua nikikumbuka kwenye Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 50 hadi wa 60, Stefano alikufa kifo cha mawe sababu ya Injili. Ilikuwa ikiokoa, inaponya, inafungua watu. Watu hawakupenda. Kwa hiyo akapigwa mawe na akapoteza maisha yake. Stefano hakulaumu mtu yeyote.
Biblia inasema kabla hajakata roho, kainua mikono juu, kasema Mungu asiangalie wanayoyafanya wa watu. Manake aliwaombea huruma kwa Mungu. Unajua mtu mwingine anaweza fanya kitu kwamba anakukomoa, kumbe anajikomoa mwenyewe. Biblia inasema Stefano akaona mbingu zimefunguka, akaona Yesu Kristo aliye hai amekaa mkono wa Baba wa kulia. Baada ya hapo Stefano akakata roho. Inamaanisha kwamba kupitia Injili na wanaohubiri Injili hawanenewe maneno mazuri, wananenewa maneno ya kuwakatisha tamaa. Unakuta wengine wanasema, kwani mnafikiri hata huyo anahubiri, mnafikiri atafika wapi? Hamna kitu. Umenielewa? Lakini mganga wa kienyeji wanakuambia hatafika fasi. Wanakuambia mwende tu mkae huko. Nenda tu, nenda. Na bila aibu wanaandikaka na kibao. Yaani wanaweka vibao. Namba ya simu hii, ukitaka dawa ya upendo, ukitaka dawa ya biashara, ukitaka uwe tajiri. Uende ona mtu ambaye ameweka namba ya simu kwenye kibao kwamba umpigie akupe dawa ya kukutajirisha. Nyumba yake ni nyumba kama ya chicha ya ndege. Mavazi anayovaa hayaeleweki. Lakini kwa kuwa kipofu, anaongozwa na kipofu mwenzie na anachukua namba na anampigia na anaenda kule. Unamtajirisha sasa yeye, na wewe ndio unabaki maskini. Alo. Kiongea mtanielewa, tunakuelekea mtanielewa. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 13. Stefano amefariki, wanafunzi wa Yesu Kristo wakatawanyika. Walikoenda hakuna mtu aliyenyamaza. Walienda huko wakahubiri Injili. Sasa Filipo yeye alikoenda ndio hii sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 13. Kafika Samaria, kahubiri Injili. Jamani watu mwache dhambi. Jamani Yesu yu karibu kurudi. Anahubiri Injili ambayo Filipo alikuwa akihubiri. Biblia inasema mapepo yaliwatoka watu, wagonjwa wakapona. Ndani ya mji wa Samaria palikuwa mchawi mkubwa, na yule mchawi amejulikana kuwa yeye ndiye Mungu. Umenielewa? Yaani watu wamemheshimu kuwa yeye ni Mungu. Lakini ona jinsi Mungu hasaidiwe. Na Mungu ni Mungu na atabaki Mungu milele na milele. Kupitia ile Injili ambayo Filipo aliyokuwa akihubiri, watu wa mji wa Samaria wakaokoka. Na ule mchawi waliokuwa na muamini kuwa yeye ndiye Mungu wao, naye akaja kasarenda, naye akaokoka na akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na maanisha ya kwamba na wewe muda wa kudanganywa umeshapitwa na wakati. Sasa ni muda wa Kristo Yesu kuondoa mateso yako, ni muda wa Yesu Kristo kuondoa shida yako, ni muda wa Yesu Kristo kukufungua kama vile kiwete mlangoni pa hekalu la Bwana aliweza kufunguliwa. Mwambie jirani yako, sasa na mimi ni zamu yangu ya kukumbukwa. Sasa na mimi ni zamu yangu ya kukumbukwa. Kuna kitu nimekuja gundua mimi. Kuna kitu nimekuja gundua. Watu wamependa mambo ya mteremko. Umenielewa? Sababu ndani yao hamna neno. Mkiwa neno hutauziwa majifu ya upako. Lakini nchi yenu ya Tanzania iko sawa, hamuziwa hayo madudu. Ila baadhi ya nchi ambako mimi nimefika wanauziwa hadi udongo ya upako, wanauziwa hadi mafuta ya upako, wanauziwa hadi maji ya upako, wanauziwa hadi nguo za ndani za upako. Eti dada ambaye hajaolewa anapovaa ile nguo ya ndani, anapotembea mjini anatikisa kimwili kama kinguruwe. Kwa hiyo kijana anasema hapa hapa nimepata. Huo ni ujinga. Mwaka wa ujinga umeisha. Nataka tujifunze neno. Ukiwa na neno ndani yako hutauziwa hayo madudu. Umenielewa? Sababu mwanzo ya Biblia, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi Ufunuo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa mwisho, Hakuna ambako Yesu Kristo aliponya mgonjwa kwa kumuuzia nyele. Yesu Kristo hakuponya mgonjwa kwa kumuuzia mkojo wa kunguni. Hamna. Kwa nini tuteseke na Yesu bado yupo? Kwa nini tufungwe na Yesu bado yupo ambaye anaweza katufungua? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome. Tutasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 20. Sura ya ngapi? Mstari wa kwanza hadi wa ngapi? Wa 6. Karibu kwa mtu wa Mungu atusomee. Tunataka tuombee watu mapema leo na tule ugali mapema ambao ni ushuhuda wa Bwana.
Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akisema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji, wakati neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Amen.
Mwanzo sura ya 30 mstari mmoja tu wa 22.
Mstari nasema, Bwana akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia akamfungua tumbo.
Akafanya nini?
Akamfungua tumbo.
Ongeza mstari wa 23.
Akapata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu. Akamwita jina lake Yusufu akisema, Bwana aniongeze mwana mwingine.
Mungu akubariki. Ishi hapo mtumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, mtakatifu Mungu wa mbinguni, tuache mbele zako jioni ya leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunafunga na kuharibu nguvu za giza za kuleta usingizi na namna yote ya wachawi, iharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Tuzibue masikio ya rohoni, tuyashike ambayo umetuandalia leo, iweze kutuponya na kututenga na maovu ya dunia ya leo na mabaya yote ya dunia ya leo, sababu sisi sio wenyeji wa dunia hii, sisi kwetu ni mbinguni. Ndio maana tunakuomba tusaidie na ututie nguvu na utueleweshe kile ambacho umetuandalia siku ya leo, bado ni neno lako lenye uzima. Mimi ni binadamu kama ndugu zangu, sina panado ya kumupa huyu mtu anayeumwa kichwa kwamba itamponya, hapana. Lakini wewe unayo panado ya uzima, utuponye na utufungue kwa jina la Yesu Kristo, amen. Shangilia jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi na vigeregere. Haleluya! Mwambie mwenzako aje. Mwambie utabasamu. Inamaanisha kwamba usinune. Hapa kuna uponyaji. Ndio maana nimesema aje. Si unatikisa mwili na iko nafunguka sasa. Unapotikisa mwili, magonjwa yanaondoka, vifungo vinakatika, vinaachia unapofanya aje. Halo. Kwa hiyo watu wa Mungu, tumelisikia neno la Bwana katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza kuendelea hadi mstari wa 6. Neno la Bwana limesema hivi: Hezekia kaugua kawa hali ya mahututi. Si neno limesema hivyo? Hali yasema ndugu akamuona, lakini Mungu akamuona. Umenielewa? Kwa hiyo Mungu alipomuona akajua shida ya mtoto wake Hezekia. Mwanadamu hawezi akaiweza.
Akatuma nabii wake Isaya, nenda kwa Hezekia ukamwambia ya kwamba atengeneze mambo ya nyumbani kwake, kwa maana atakufa hatapona. Isaya nabii wa Mungu akaondoka akaenda mpaka kwa Hezekia. Alipofika akamupa ujumbe wake. Baada ya kumupa ujumbe, Hezekia akaondoka, Isaya akaondoka. Hezekia, Biblia inasema akageukia ukutani, akalia, akalia sana. Kilio cha Hezekia na maombi ya Hezekia ni haya. Kasema hivi, Ee Mungu, kumbuka. Halo, si mnanielewa? Kumbuka jinsi nilivyoenda mbele yako kwa kweli na kwa haki. Isaya nabii wa Mungu kabla hayatoka nje wa mji ule, Mungu akasikia maombi tayari ya nani? Ya Hezekia. Akarudi tena kwa Isaya nabii wa Mungu, akamwambia arudi tena kwa Hezekia mara ya pili. Mwambie Hezekia mtumishi wangu, mwambie kwamba hatakufa, ataishi, na muongeza ingine miaka ngapi? 15. Biblia inasema hapo hapo Hezekia alipopokea ujumbe kwa mara ya pili akawa mzima. Narudi kwangu, narudi kwangu Esperance. Wakati nimebaki bila mikono miwili, ikiwa ni kipindi wakati nimeripukiwa na bomu, nimebaki bila mguu mmoja. Nilipobaki hivyo, wanaojua kuongea, ambao wana karama ya usengenyaji, wana karama ya kukatisha tamaa, wana karama ya kuvunja wengine moyo, waliongea. Wanamwona mumangu Joseph, niliporipikiwa na bomu mwaka ule wa 94, mumangu bado alikuwa mdogo, umri wa miaka 27, mimi mwenyewe umri wa miaka 22. Kwa hiyo wanapomwona mume wangu anasema huyu tena hakustahili, tafuta mwingine mwanamke. Kila kitu nakifanyia pale kitandani. Nilikuwa namzidi mume wangu uzito. Kwa hiyo ile kusema ninyanyue kila wakati anikalishe kwenye ndoo ili nijisaidie, alikuwa anashindwa. Nikawa nafanyia kila kitu pale, nikimaliza naenda fua. Sasa watu wa Mungu, wakati niko pale ndani ya kitanda, wanaongea wanaongea, na wengine wanasema kwani mnafikiri hapa kuna kitu hapa? Huyu anafananishwa na redio, usipoiuzia betri redio haiwezi kaongea. Wanamaanisha kwamba kwa kuwa nimebaki bila viganja vya mikono, hamna siku nitajilisha chakula. Kwa hiyo mtu asiponilisha chakula nitakufa njaa. Wamepokea habari toka kwa madaktari kwamba mimi hamna tena siku nitazaa, sababu mtoto wakati tumbo langu imepasuka mara mbili, mtoto kamwangikia chini na utumbo kamwangikia chini. Madaktari walipomaliza kushona hii tumbo, wakawa na wauliza, je, ule mtu tena kuna uwezekano wa kuzaa? Wakasema hapana, hamna tena uwezekano. Kwa hiyo wakapata sasa mlango ya kuongea, mume wangu au mwingine mwanamke, kwa kuwa mimi sitazaka tena, kwa nini niendelee kuteseka? Ndugu yangu, sivunjike moyo. Ndugu yangu, sikate tamaa sababu ya maneno ya watu. Mwanamke hana angekata tamaa, mtoto Samueli angezaliwa. Mimi mwenyewe ningekata tamaa, hata kuishika hii maiki singeweza. Waliongea, waliongea, lakini ona mambo ya Mungu. Si mimi nimebaki bila mikono miwili, nimebaki na bila mguu mmoja. Mambo Mungu aliyoyatenda. Nisikilize mpendwa, nimeripukiwa bomu mwaka 1994.
Mwezi wa 8 tarehe 8 saa 6 za mchana siku ya Jumatatu. Imefika mwaka 1996 mwezi wa 9, mwezi wa 10, samahani, mwezi wa 10 tarehe 7 nikazaa mtoto. Walioongea wote Mungu akafunga makanwa yao, kama vile kitabu cha Danieli sura ya 6. Danieli ametupwa ndani ya tundu la simba, wakajua kwamba simba zitamula, hazikumula. Mungu akatuma malaika wa kumlinda ndani ya ile tundu la simba masaa 24. Kuyafika asubuhi mtu mzima. Na kipenda kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 16 kwamba wakulao wewe wataliwa wao. Anayekutakia shida ya kukosa mtoto, anakutakia shida usifanikiwe kwenye biashara, maisha yako ya duni, yeye ile maisha ya duni itaburudia. Wewe Mungu atakuokoa, Mungu atakukomboa na mali yako, Mungu atakuokoa, atakukomboa na ndoa yako na watoto wako. Ona jambo Mungu alilotenda. Nimezaa. Nilipozaa, unafikiri waliishia hapo, wakaendelea kuongea. Kama amezaa, mnafikiri ataweza hata kushika ziwa ili mtoto anyonye? Hamna kitu, hataweza. Mungu aliyenikumbuka kanipa watoto baada ya kulipukiwa na bomu, aliniwezesha kushika ziwa watoto wananyonya, kaniwezesha kuwaogesha, kaniwezesha kuwalisha chakula. Huyu Mungu, Mungu hakuishia hapo. Mungu aliyetenda kwangu mwaka huu atatenda na kwako. 2010 tukabariki ndoa. Wengine walishaona, lakini hamkuona ile ambayo mume wangu alinivika pete. Si nilimvika pete, naye lazima nivike nini? Pete. Maigunia wangu huyu mwe. Eti wanawake tu ndio warembo. Mimi Jose wangu ni mrembo jamani. Mrembo kweli kweli. Wanaotakiwa kupewa heshima wapewe heshima yao. Lazima nianzie madhabahu. Tunatafutana na Jose wangu. Pete hiyo alionivika bangili. Si unajua nina mikono viganja vyangu ni vya kia mnene kuliko cha kwake. Na hawa ni wajukuu wangu. Bwana amenikumbuka. Ikiwa Mungu aliruhusu, onyesha tu vizuri. Anayeshika kwenye simu angalia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu aliyeruhusu nibariki ndoa 2010, huyu Mungu amenipa hawa wajukuu wanne. Amini, Mungu atatenda na kwako. Mungu, ondoa mashaka, sema Mungu atatenda na kwangu. Halo? Tunarudi kwa habari sasa ya Hezekia. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kwenye habari ya nani? Sasa Hezekia ameumwa. Dawa zimeshindikana, yawezekana. Dawa zimeshindikana, yawezekana. Sababu mtu akiumwa lazima atibiwe. Si ndio kawaida yetu wanadamu tukiumwa? Imeshindikana. Lakini Mungu akamwona mtumishi wake. Katuma mjumbe mwambie atakufa. Hezekia hakumlaumu Mungu. Kageukia ukutani. Kalia sana. Kalia sana. Kamwambia Bwana Mungu, kumbuka jinsi nilivyoenda mbele yako kwa kweli na kwa haki. Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa kwanza kuendelea hadi wa 6. Hezekia alimkumbusha Mungu namna gani alipasua zile maashera na kutupa mambo ya masanamu iliyokuwa ndani ya nyumba ya Mungu. Katupa nje. Anamkumbusha nani? Mungu. Kichwa cha somo cha jioni ya leo, utakumbukwa kwa lipi? Utakumbukwa kwa lipi?
Ikiwa Mungu alituma mjumbe wake kwa Hezekia na kumwambia atengeneze mambo ya nyumbani kwake, na Hezekia akamkumbusha Mungu kazi aliyomtumikia, na Mungu akamwambia hutakufa tena. Tumepokea ujumbe kutoka kwa Bwana ya kwamba tumjengee Mungu hii nyumba yake, na nikaambia watu wa Mungu, kupitia ile ujumbe mimi mwenyewe imenijengea nyumba ya zaidi ya bati 130, na si nyumba ya kawaida, ni ghorofa. Kupitia hii ujumbe ambao Mungu alinituma niwaambie watu wake walioko duniani wamtumikie Mungu pamoja na mimi, nyumba ya Mungu ijengwe kupitia ile watu wa Mungu. Niliambia watu wa Mungu, mimi Esperance toka mwaka wa 94 sijui Panadol inapitaka mdomoni namna gani, sijawahi kuumwa, sijawahi mpaka hapa nilipo. Mungu amenikumbuka sababu ya utumishi ninaomtumikia. Amenipa afya njema, ameniongeza na miaka ya kuishi kama Hezekia, na zaidi ya miaka ya Hezekia mimi nimeongezewa, na wewe ongezewe kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi ni mzima, mimi sitakufa tena, mimi nitaishi. Lile andiko la Zaburi 118 na mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo ya Bwana katika nchi ya walio hai. Hamuna kufa mtu kwa jina la Yesu Kristo, sababu yuko Mungu aliyemponya Hezekia, yuko Mungu aliyeniponya, yuko Mungu kaniletea Mungu wa bandia, yuko Mungu aliyekumbuka mwanamke Hana kampa mtoto Samueli. Si Yohana tu, tumetoka kusikia habari ya mwanamke Raheli aliolewa na ndugu yake Lea sababu ya kukosa mtoto, lakini Mungu akamkumbuka kampa mtoto Yusufu. Hakuishia kwa Yusufu, kampa na mwingine wa pili anaitwa Benjamini. Ndio maana nilitanguliza kusema ya kwamba jioni ya leo siyo jioni ya kawaida. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa ujumbe uliopokea magonjwa ya kuachie, kwa ujumbe uliopokea utasa ukuachie, kwa ujumbe uliopokea ukosefu wa pesa ukuachie, kwa ujumbe uliopokea Yesu akuvushe kama wana wa Israeli, kwa ujumbe uliopokea Yesu akuongeze miaka ya kuishi kwa jina la Yesu Kristo. Yesu aliye hai akuze karama yako. Yesu aliye hai akutoe kwenye nyumba za kupanga. Ningekuwa ni mimi ningeshangilia, ningepiga vigeregere. Wa baba, mirusi iko wapi? Wanawake, vigeregere viko wapi? Kwani vigeregere ni shilingi ngapi? Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Kwa ujumbe ule Mungu atuponye, kwa ujumbe ule Mungu afungue kazi zetu, kwa ujumbe ule Mungu atuponye, kwa ujumbe ule waliopewa majina kudharauliwa, kuanzia sasa Bwana wa mabwana alete jina la heshima. Pokea watoto, pokea kazi, pokea afya njema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Waliokudharau wadharauliwe wao, waliokukatisha tamaa wao wakatishwe tamaa, lakini wewe Yesu akuinue, lakini wewe watoto wetu wapokee elimu kwa jina la Yesu Kristo. Ile nyota ya wakati Yesu amezaliwa iliongoza wa majusi, na wewe nyota yako iliyokuwa imefubala Yesu aifanye tena kung'aa, nyota ya kufanikiwa kwenye biashara, nyota ya mafanikio. Yesu akutendee mema kwa damu ya Yesu Kristo, sawa sawa na ile nyota iliyokuwa ikiongoza wa majusi ikawafikisha wapi Yesu amezaliwa. Na wewe kuanzia leo nyota yako ing'ae. Kazi yako iko wapi? Naona kazi na kutafuta kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende mema na uzao wa tumbo lako. Mungu akutende mema na wakulima wako. Mungu akutende mema na wajukuu wako. Mungu akutende mema wingi hapo mashambani, wingi hapo na mjini. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Huyo ndiye Bwana. Neno kukumbukwa. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, baba na mama wanaweza kuniacha, Lakini Yesu hawezi kuniacha. Mume wako anaweza kukataa, lakini Yesu hawezi kukataa. Mke wako anaweza kukataa, lakini Yesu hawezi kukataa. Ndugu zako wanaweza kusahau, lakini Yesu hawezi kusahau. Oh, asiyebadilika ni Yesu. Oh, asiyebadilika. Oh, asiyebadilika. Shangilia jina la Yesu. Haleluya! Wandugu wamekusahau. Yawezekana toka mwaka wa 90, yawezekana umesahuliwa toka mwaka wa 2000, toka mwaka wa 50, lakini nakutangazia kwenye madhabahu ya Bwana, nakutangazia kwenye madhabahu ya Bwana kwamba sasa wakati imetimia ya waliokusahau wanaenda kukumbuka. Watakapoona umepata kazi, watakapoona unanyonyesha, watakapoona uko kwenye mji wako, ndipo wanakukumbuka kukupigia simu, ndipo atakukumbuka na kuja kukusalimia. Ni wakati wa Bwana, wakati wa Bwana umefika, wakati wa Bwana umetimia. Haleluya! Huyo ndiye Bwana. Nasikia nihubiri hadi saa 5 ya usiku. Mubarikiwe watu wa Mungu. Ni muda wa maombezi. Una uvimbe, unaumwa nyonga, unaumwa titi, unaumwa kifua, unaumwa miguu, wewe ni mtu wa kusahau. Shida yoyote, Biblia inasema Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, asema Bwana wa majeshi. Ilitakiwa nipakue ugali, niliagiza, nilisema walete mwiko, kikombe cha plastiki, walete na sahani. Sialetewa kikombe cha kuzoa unga, sialetewa kikombe cha kupakua ugali. Namaanisha kwamba mwingine atasema ameweza kusonga lakini kupakua hawezi, na kupakua ninaweza. Lakini watu wa Mungu sisi alisahau kuleta kikombe. Na muamini Mungu, siku ingine tutaona nitapakua ugali na nitashika kijiko na mimi nakula na wewe unakula. Amen. Lakini nimefanya hivi, nimesonga tu kwa kifupi ili tukomboe muda wa kuombea watu wa Mungu. Amina. Amen. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa. Inua mikono yako yote juu, yote miwili, kwa kumheshimu Mungu. Oh, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Oh, Alfa. Hebu mtu wa Mungu, tumetoka kusikia habari ya Raheli aliyekuwa tasa, Mungu akamkumbuka akamupa mtoto. Tumesikia ushuhuda wangu. Madaktari walisema iwezekane tena mimi kupata mguu bandia, wale ambao ni wataalamu wa kutengeneza miguu ya bandia, lakini Mungu anayeweza kanikumbuka mimi, nimepata mguu wa bandia zaidi ya miaka 10 naishi na huu mguu. Huyo huyo Mungu akaweza kukumbuka. Magonjwa yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Shida yako iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Sababu aliyetenda kwa Hezekia mpaka kesho ndiye yule yule tuliye naye mahali hapa. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako, magonjwa nilionayo Kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa ya kifua niachie kwa jina la Yesu Kristo. Wewe utasa niachie kwa jina la Yesu Kristo. Wewe nguvu za giza unayetoa ujauzito wangu kuanzia sasa, toka ndani yangu, toka ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Pepo chuma ulete, achia pesa yangu kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza ambaye umetenganisha ndoa yangu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo ndoa yangu inatoka ndani ya gereza, kazi yangu inatoka ndani ya gereza.